Karibu usikilize wimbo huu katika kipindi hichi kigumu ambacho dunia inapitia. Wimbo huu utakufanya uwe rafiki na mtoto wa Mungu na kamwe hautaogopa kifo. Usikilize na Mungu atakuhudumia. Asante. Bado bado lipo tumaini, bado bado lipo tumaini.
Sitaondoshwa mimi, sitapotea mimi, nitapatikana mimi kwa Yesu. Sitaondoshwa mimi, sitapotea mimi, nitapatikana mimi kwa Yesu.
Kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni faida. Haki yangu
Ikinitangulia, mashaka mimi, nitapokelewa mbinguni.
sina mimi nikiishi,
Bado nahitajika, nimeshamaliza kazi, pumziko la amani nitapata.
nikifa, haki yangu
Ikinitangulia, mashaka mimi, nitapokelewa mbinguni.
sina mimi nikiishi,
Bado nahitajika, nimeshamaliza kazi, pumziko la amani nitapata.
nikifa, hata yaje maji mengi yafunike pote pote, mabaya
Yakienea pote, ikienea pote, bado nitapatikana mimi.
korona Kinga mimi
Nitaifuata,
maombi,
mimi sitaacha,
ushindi
bado nauona mkubwa.
Kwa nini unaogopa kufa? Ulimwengu umefunikwa na hofu na mashaka juu ya korona. Kila mtu atamani kufa. Watu wanaogopa kufa, wamejikunyata, hawana amani. Dunia imewekwa lock up, haina furaha. Kwa nini unaogopa kufa? Unaogopa kufa kwa sababu haujajiandaa. Maisha yako hayampendezi Bwana. Tabia zako zinaogopa kukutana na hukumu, ndio maana unaogopa kufa. Lakini kwetu sisi tuliokoka, kufa ndio mwanzo wa maisha mapya yaliyo ya thamani, yaliyo bora, yaliyo ya maana kuliko haya tunayoishi sasa. Kwetu sisi tuliokoka na kumcha Mungu, kufa ni kulala, kufa ni kupumzika, kufa ni kupokea taji baada ya kumaliza kazi. Kwetu sisi tuliokoka, kufa ni kukusanywa pamoja na babu zetu waliotutangulia, akina Musa, akina Elia, akina Petro, Akina Ibrahimu. Kufa ni kukusanywa na mababu zetu. Kwa nini wewe unaogopa kufa? Leo nataka nikwambie, dawa moja ya kifo ni kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utubu dhambi zako ukimaanisha kuziacha, na yeye ni wa rehema, atakusamehe na kukusaidia. Pokea maombi haya hapo ulipo. Ikiwa unasema kweli, mchungaji, nina tabia ambayo iko kinyume na Mungu, natamani nirudi katika njia, pokea maombi haya mara moja na Mungu aenda kukusaidia. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe. Mimi ni mwenye dhambi, sistahili kuitwa mwana wako. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kuwaza, kwa kunena na kwa matendo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwenye kitabu cha uzima. Na mkataa shetani na kazi zake zote, na kukubali Yesu na kazi zako zote. Ee Yesu, pokea maombi yangu. Amina. Nataka nikuambie, baada ya sala hii umesamehewa dhambi zako. Usiogope tena kufa. Kufa wanaogopa wasiokuwa na matendo mema, lakini kuanzia hapa anza kutenda matendo mema, anza kutenda matendo ya adili. Unapoishi, ishi kwa Kristo, na unapokufa ni faida. Unakusanywa na babu zako, unaenda kupumzika, unaenda kupokea taji baada ya kazi. Nikutie moyo, endelea mbele. Tafuta mahali ambapo kuna kanisa la watu waliokoka, ungana pamoja nao, nao watakusaidia. Naomba nikuombee sasa. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye amekiri sala hii ya toba. Umpokee na kumtunza na wokovu wake ukadumu. Kwa jina na damu ya Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Imba Yesu, we Yesu, yeah. Haleluya, haleluya. Asante kutusamehe, kuchukua mateso yetu, makosa yetu. Asante Mesia. Haleluya.